Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kinatokea. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumatano ya leo. Maambukizi vifo VVU vyapungua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Majaliwa hakuna uwekezaji utoko kwama, ataka umakini ununuzi vifaa vya miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Polisi waua watuhumiwa 6 ujambazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Watumishi 21 matatani, moto bandarini Tanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. CCM yapongezwa ukomavu utajiri viongozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Bilioni 13 kunufaisha wananchi 7360 maji taka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Askari Suma JKT ajiua lindoni benki, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Msekwa Kimiti waisifu EAC amani biashara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ajali ya ua mama na wanawe walikuwa wakitoka kwenye mahafali ya binti yake ambaye pia amefariki wakiwa pamoja. Mtoto mwingine aliyekuwa dereva mahututi Mei mwaka jana walipoteza baba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ripoti ya baini hujuma kuungua ghara la mali za magendo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika MCL kidedea tuzo za NBS, habari katika ukurasa wa pili. Uchaguzi wa CCM mwelekeo mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13, 14 pamoja na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sababu bei ya nyama kupaa, habari katika ukurasa wa 3. Mauaji ya kutisha, mwanafunzi adaiwa kuuawa shuleni huku mama akidaiwa kumzika mtoto wake akiwa hai kufuatia maagizo ya mganga aliyepata utajiri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mama adaiwa kumzika mtoto wake akiwa hai, adaiwa kushirikiana na dada yake shemeji. Polisi waanika siri nzito za tukio hilo, watuhumiwa wote watiwa mbaroni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika Majaliwa, Rais Samia analinda wawekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Mbatia 30 ngoma bado mbichi, habari katika ukurasa wa 4. Watuhumiwa wizi bodaboda wauawa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika hakimu adaiwa kujiua gesti, habari katika ukurasa wa 4. Huku gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni CRDB yadhamini maonyesho ya utalii Ulaya, My Tanzania Road Shows, My Tanzania Road Shows Europe, habari ni katika ukurasa wa 8. Mageuzi mapya uchaguzi UWT, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Senegal yaingia robo fainali kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata wa kifo cha hakimu Gesti, habari katika ukurasa wa pili. Ajali ya gari ilivyoua watatu familia moja wakitoka mahafali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau wataja siri za vigogo kubwagwa CCM, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika matatani tuhuma kuteketeza gara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wastaafu Wanawake waongoza kutapeliwa mtandaoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mama adaiwa kumzika mwanawe akiwa hai kisa kujipatia utajiri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Zitto aweka rasmi kutaka urais 2025, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele ya habari za michezo na burudani limeandika unbeaten ya fia mashamba ya mpunga, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni uchaguzi CCM, rushwa atia doa, wagombea waoneshana ubabe, kugawa mlungula UVCCM UWT haibu tupu, Chongolo achukua hatua, TAKUKURU ya ng'ata yamshikilia diwani Mbeya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika dereva kondakta matatani wadaiwa kunajisi kitoto cha shule cha miaka 6, habari katika ukurasa wa 12. Zitto amtisha zigo Majaliwa, ataka hatua za serikali kuepusha vurugu kusini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika jaji Kakolaki ajitoa kesi ya Mbatia, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele, kiama wavujisha nyaraka chaja, Waziri Jenista asema zimeanzishwa maktaba za kimtandao zenye mifumo maalum kuzuia uvujaji, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa ampa kibano mkurugenzi Kisarawe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mapato ya utalii kupaa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Mwelekeo mpya ukuaji uchumi kwa wanawake, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuwafungia kazi wakatisha ndoto za watoto, habari katika ukurasa wa 5. Mwanamke mbaroni tuhuma kumzika mtoto wake akiwa hai, habari katika ukurasa wa 5. CCM yalaani udhalilishaji wa wanachama wake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika ripoti maalum, mchezo mchafu Ruaha, mabilioni yatengwa, mabilioni yatengwa kuvuruga jitihada za serikali kuliokoa eneo la Ihefu lililopo bonde la Usangu katika hifadhi ya Ruaha. Wavuvi wafugaji wadaiwa kuchanga fedha kuwatengenezea ajali wanaotekeleza operation kuweka mipaka hifadhini, waondoa wanaolisha mifugo hifadhini, kufungua mitaro inayochepusha maji yasiende mto Ruaha na majangili wanaotumia uvuvi haramu hifadhini. Maofisa viongozi nyeti watajwa kuoneshwa manoti hayo kuwakwamisha wazalendo wanaosimama mstari wa mbele kulinusuru eneo hilo muhimu kwa uchumi wa taifa linalotegemewa kuzalisha megawati 284 za umeme kwa mabwawa ya Mtera na Kidatu. Orodha ya watendaji wazalendo wa taifa waliolengwa kupotezwa ili kuwatisha wengine ya vuja. Jamvi la Habari laja na mkanda mzima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa wapatano DAWASA akoshwa na kazi kubwa waliofanya kumsaidia Rais Samia kumtua mama ndoo kichwani, habari katika ukurasa wa 4. Awataka kuongeza vyanzo vya maji, kuongeza usambazaji. Lakini pia gazeti hili limeandika akerwa na watendaji wanaokwamisha juhudi za Rais Samia kuleta maendeleo Kisarawe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi atabiri mazito Simba, awataja Bangala, atoa mikakati mipya, Yanga yatepeta kwa Ihefu, Msimbazi wapumua. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Ihefu 2 Yanga 1. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo Geita Simba wamekuja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni mchezo unaofuata Jumamosi, Coastal vs Simba, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Jezi nyeusi ya zatajwa, habari katika ukurasa wa 3. Azam inataka ubingwa tu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ishu ya Coastal Bado moto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Messi muhimu sana leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majanga yazidi kumtesa Neymar, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu leo ni Coastal Union versus Dodoma Jiji. Ndani ya taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Champion yenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni Simba wafanya maamuzi magumu, wakongwe wakalia kutikavu upanga kuwapitia vyuma vitano kuchukua nafasi zao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Unbeaten ya Yanga kwisha, Ihefu wamaliza utemi wa Yanga ligi kuu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Ihefu 2 Yanga 1. Pacha ya chama firi ya moto Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tonombe Simba mbona fresh tu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Messi Lewandowski uso kwa uso, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.